Ndugu wanahabari, habari za leo. Poleni kwa kazi kubwa ya kuhabarisha umma. Nimewaita hapa, naitwa Isakwisa Tobias Lupembe, mwenyekiti wa chama cha Chadema mkoa wa Songwe. Nilichowaita hapa, kwanza tumepokea kwa mikono miwili maamuzi ya kamati kuu kuwafutia wanachama wabunge wanne, akiwemo mbunge anayotoka kwenye mkoa wa Songwe ambaye anaitwa Silinde, David Silinde. Ni mbunge wa Momba. Ni mbunge ambaye mkikumbuka historia yake, wakati kabla haijagawanyika alikuwa ni mbunge wa Mbozi Magharibi kupitia Chadema. Na mnakumbuka wanahabari na wana Momba na wana Songwe kwa ujumla, ujio wake wa kuja kwenye jimbo hili alikuwa hana kitu, watu walichanga kuhakikisha anapita kuwa mbunge. Watu walitoa mali zao, walitoa magari zao, walichanga wakina mama, wakina mantilie, wazee walichangia chama kuhakikisha anapita kwa mbunge yeye. Lakini nimeshangaa sana na kauli anazoziongea kusema mwenyekiti taifa baada ya kuongea na vyombo vya habari anasema anaongea mambo ya kitoto. Kwani Silinde kwa umri ni mtoto kwa mheshimiwa mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe? Silinde kwa umri ni mtoto. Ndio maana nimeshangaa sana kama mdogo wangu kutamka zile kauli za kusema Mbowe ni anaongea mambo ya kitoto. Sio kauli za busara kwa maisha ya Silinde aliyokuwa nayo. Kwanza kwa level aliyokuwa nayo bado hajamfikia Mbowe hata robo. Kwa level tu ya maisha ya kawaida. Kwa level ya vyeo bado yuko chini. Sawa, lakini anatamka zile kauli. Akumbuka alikotoka kusema alikuwa ni mtu ambaye hana kitu. Hiki chama kupitia huyo Mbowe akiwa mwenyekiti kimempa dhamana ya kugombea, mpaka leo hii anatamka hizo kauli. Ndio maana anasema maskini akipata kidogo huo utamtambua tu. Silinde amelewa sifa mpaka anaanza kutamka hata kwa mzazi wake, kwa sababu Mbowe kiujumla ni baba wake kabisa kwa umri. Huwezi kumfananisha hata kidogo. Ni baba, mtu akizidi miaka zaidi ya 25, huyo ni babako kiumri. Sasa ajitathmini haya kauli anazokuwa anaziongea, hata kama kuna kitu ameaminishwa, akumbuka alikotoka, alitoka wapi. Na lazima atambue kusema yeye alitoka wapi na alifikia wapi. Na kipindi hicho, je, hao wanaomdanganya danganya haya, je, hawakumuona? Walimuona. Lakini huyu kama si chama mkoa na majimbo na jimbo la Momba lilikuwa na malalamiko sana juu yake sana, mpaka vikao vya halmashauri alikuwa shiriki. Kwa alifika mara alikuwa ni mzigo. Kwa maamuzi ya kamati kuu tunaunga mkono kwa mikono yote miwili. Tulikaa na sisi tukajadili, tukaona maamuzi ya kamati kuu tunaunga mkono kwa asilimia zote, kwa sababu wameamua maamuzi sahihi. Hakuna aliyekuwa juu ya chama. Kilichomfanya agombe ni chama, na alitakiwa afuate taratibu za chama. Kama leo hii baada ya kuwa mbunge wa mihula miwili ndio anaona kama chama akifuate taratibu siku zote, wakati kabla hana kitu chochote alikuwa ajui. Yeye alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu, amekushauri nini? Kwa baada ya kusema hayo, na sisi kama chama tumekaa kamati ya mkoa na wajumbe wangu tumejadiliana. Kuna baadhi ya watu hawakubaliana na maamuzi ya kamati kuu. Tumeona wanakuwa na minong'ono, wanakuwa na maneno ambayo sio mazuri kwa viongozi, wanakuwa na vikundi fulani ambao wanaunda vikundi kujaribu kuwashawishi wanachama kusema anakwenda sini ndio wako waende. Sasa tumeona hawa kwanza, wakati tunawachunguza tuwasimamishe kwanza uongozi wao. Wakati tunawachama kinawachunguza tumewasimamisha uongozi, hawataendelea kuwa viongozi. Kuna Zamana Simkwai, katibu wa Momba, kuanzia sasa sio kiongozi, ni mwanachama wa kawaida. Kuna Naomi Nzoa, mwenyekiti wa kina mama jimbo la Tunduma, kuanzia sasa hata kuwa kiongozi, anakuwa mwanachama wa kawaida wakati anaendelea kuchunguzwa. Kuna Ana Kapungu ambaye ni diwani viti maalum, lakini ni mwenezi wa BAWACHA, naye tumemsimamisha uongozi, hata kuwa kiongozi, tutaendelea kumchunguza mienendo yake ndani ya chama. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Muendelee kuhabarisha hizi habari umma wa Tanzania. Chama kiko vizuri kwenye mkoa wa Songwe, na wanamomba kwa ujumla wasiwe na mashaka, waendelee kukiamini chama na tutashinda majimbo yote 6 ndani ya mkoa, na tutatoa ushirikiano kwa mikoa mingine kuhakikisha nchi hii inachukuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kwa sababu mambo yanaeleweka, yako wazi jinsi gani watu Chama cha Mapinduzi kimepwaya, hakina mwelekeo tena. Kwa tumaini la pekee Ni Chadema. Watanzania wote, Wanasongwe wote na wana Momba na Wanatunduma wote na majimbo yote waendelee kujikinga na ugonjwa wa corona, wachukue tahadhari. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na Mungu awabariki.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.